Mtandao wa habari za michezo wa Apex Football umetoa taarifa kuhusiana na Kylian Mbappe. Mshambuliaji huyu amepoteza takriban wafuasi 700,000 ambao wameamua kumwacha katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Sasa taarifa zaidi zinasema ni katika kile ambacho kinadhaniwa kuwa mashabiki wamekerwa na kitendo cha Kylian Mbappe kuitosa klabu ya Real Madrid ambao kwa udi na uvumba na kwa muda mrefu walikuwa wamekwisha kuonesha nia ya kutaka kuinasa saini yake, ikiwa ni pamoja na kuweka dau la fedha. Lakini bahati mbaya sana ni kwamba haikuwa bahati kwa upande wao, na hiyo ni mara baada ya kuwa amekubaliana na mabosi wa klabu ya PSG, ambapo akatangaza rasmi sasa kwamba atasalia katika klabu ya PSG ya Ufaransa. Sasa ni wafuasi hao 700,000 wameamua kuondoka zao katika kile tu wanachokiona kama ni kuonesha hasira dhidi ya kitendo hicho. Itakumbukwa hivi karibuni Mbappe alikuwa njia panda, yeye mwenyewe hajui aelekee wapi, aende katika klabu ya Real Madrid ambako wachezaji wengi wakubwa wamewahi kupita na ikiwa ni moja kati ya klabu zenye ndoto, ama asalie PSG ili kujipatia mafedha. Sasa mwisho wa siku, pamoja na taarifa kuwa zilikuwa zikimhusisha kuwa ameonekana huko katika jiji la Madrid katika taifa la Hispania, taarifa nyingine zikasema kuwa alikuwa amekwisha kufanya mazungumzo na kukubaliana. Taarifa nyingine zikasema mama yake mzazi alitoa taarifa kuwa kila kitu kilikuwa kiko sawa kwa timu zote, yani Real Madrid pamoja na PSG. Kwa hivyo ilikuwa ni yeye tu kufanya maamuzi anaelekea timu gani. Lakini mwisho wa siku, siku chache tu mara baada ya kusema kuwa angetoa kauli muda mfupi mara baada ya ligi kuu nchini Ufaransa kuwa imemalizika, na kweli hicho ndicho ambacho kimetokea, ambapo ameamua kusalia katika klabu ya PSG, ikisema kuwa kilichomfanya abaki ni pamoja na masharti ya ule mkataba, baada ya PSG kuonesha kukubaliana na kile ambacho yeye anakitaka, ikiwa ni pamoja na kuamua afundishwe na kocha gani, na kile ambacho kinasemwa ni kuwa yeye angependelea zaidi kumuona Mfaransa mwenzake Zinedine Zidane Zizou akichukua mikoba ya Pochettino na kisha yeye sasa kuanza kuifundisha klabu hiyo ya PSG. Mbappe akiamini kuwa endapo atafundishwa na Zinedine Zidane Zizou na akiongezewa baadhi ya wachezaji ambao yeye pia kupitia mkataba unampa uhuru wa kuchagua acheze na kina nani, pengine labda anaweza kupata mafanikio ambayo angeweza kuyapata kule Real Madrid. Wewe unazungumza nini kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwa sasa? Ni moja kati ya watu ambao wamechukizwa na kitendo cha Kylian Mbappe kugoma kwenda Real Madrid, ama ni sawa tu kwa sababu ameamua kusalia kuangalia hatima yake ya baadaye kwa maana ya kutengeneza mkwanja? Hiyo inakuachia wewe, tupe komenti yako hapo chini na sisi pia itatufikia. Mimi naitwa Harith Jaha.